Na kupokea wajibu huu wa kuwa mkurugenzi wa idara ya CS na kutimiza kwa utiifu na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu, na ya kwamba utapokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na viongozi wako kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Ikiwa unakubali sema ndio, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Pendwa, kwamba utapokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na viongozi wako kufuatana na neno la Mungu na katiba hii ya Tanzania Assemblies of God. Ikiwa unakubali sema ndio, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Pendwa mtumishi wa Mungu, tunza hazina Venus Asenga, je, unakubali kupokea wajibu wa kuwa mtunza hazina wa idara hii ya vijana na kutimiza kwa utiifu na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu, na ya kwamba utapokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na viongozi wako kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali sema ndio, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Asante sana. Naomba sasa tutapiga magoti hapo chini. Naomba wachungaji wetu Mzee Mwangaile pamoja na mtunza hazina tuje hapa mbele na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa mkurugenzi, kuwa katibu na kuwa mtunza hazina wa idara hii ya vijana sehemu ya Ngamiani katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompaswa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mzee wetu, tunaomba tusaidie kuongoza maombi haya. Karibu.
Baba wa mbingu na nchi, tunakuja mikononi mwako wakati huu wa jioni hii ya leo. Watumishi wako hawa ambao wako mbele ya madhabahu hii, Bwana, ninatamka mbele yao na kuwaweka mikononi mwako wakfu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya huduma iliyo mbele yao. Najua ya kwamba huduma hii Bwana inatendeka na watu ambao wamejitoa roho ya unyenyekevu ya kutenda kila kazi sawasawa na jinsi utakavyokuwa umemwagiza. Naomba Bwana msaidie katibu wa section kwa utendaji wote atakaokuwa akitenda, utasimama pamoja naye na kumwepushia na adha zozote zile za kila namna za yule adui na kumpa tumaini siku zake zote katika maisha yake yote. Utamsaidia mweka hazina wa section, amani yako na uweza wako utakuwa pamoja naye. Simama pamoja naye, mtetee, maana wewe ni Bwana unayewatetea wote wanaokuja mbele zako. Kazi hiyo ya kutunza hazina ni kazi ambayo inahitaji mtu mwaminifu, mtu ambaye amejikana ili aweze kutenda sawasawa na ahadi zako. Naomba Bwana wasimamie watumishi wako hawa, uwachukue, uwatumie Kwa sawa sawa na jinsi ulivyokuwa unaahidi utumishi mwema, na kwamba kila atakaye kuheshimu na wewe Bwana utamheshimu. Na utumishi huu ni heshima kutoka kwako. Naomba uwabariki sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Siondoke, mbona mna haraka? Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wachungaji. Ya Ngamiani, jina lake anaitwa Devota Haruna. Punga mkono kwa watu. Huyo ndiye mkurugenzi wa siezi sehemu ya Ngamiani. Lakini pia naomba nimlete kwenu katibu wa idara hii ya vijana sehemu ya Ngamiani. Yeye anaitwa Ezieri Mduma. Punga mkono kwa watumishi wa Mungu. Lakini naomba nimtambulishe kwenu pia mtunza hazina wa vijana sehemu ya Ngamiani, anaitwa Venance Asenga. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimewatambulisha mbele yenu kwamba sasa huu ndio uongozi wa idara ya vijana sehemu ya Ngamiani. Niwaombe sana muwape ushirikiano. Viongozi wa matawi muwape ushirikiano. Na hili tumefanya kwa makusudi kwamba tuwatambulishe mbele yenu ili muweze kuwafahamu. Hata wanapokuja na kuomba mtekeleze mambo fulani, basi usiwe na mashaka nao. Inawezekana ulipigiwa simu ukasema wewe nani, mbona sikufahamu? Sasa nawatambulisha rasmi kwamba hawa ndio viongozi wa idara ya Siezi sehemu ya Ngamiani. Naomba muwapokee. Mungu awabariki sana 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 sana. Sasa natoa sekunde moja moja, kama sio dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Namsalimu kupitia jina la Bwana. Binafsi naona Mungu amenipa mzigo mzito sana, na hili jambo si jambo jepesi, ila kwa sababu namjua Mungu, nilipoambiwa umechaguliwa nilitii, na hiyo ndo maisha yangu. Alikonitoa ni mbali, niko tayari kumtumikia.
Nami nawasalimu katika jina la Yesu. Nami pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kweli kibinadamu niliona ni ngumu kwangu, lakini kwa sababu Mungu ameamua kunichagua, naomba Mungu anisaidie. Amen.
Amen. Huyo ni katibu. Karibu mtunza hazina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niseme tu namshukuru Mungu kwa maana nilivyoambiwa mimi nilisema, yani kama binadamu nilisema sistahili, ila nilivyorudi nikajiuliza kwa nini mimi, kwa nini? Mwisho wa siku nikagundua Mungu ana sababu za mimi nimtumikie. Kwa hiyo naombeni mnikumbuke, mniombee na mnipe ushirikiano kwa sababu bila nyinyi sitaweza. Uongozi najua ni nyinyi mnaoongoza. Kwa hiyo naomba Mungu anitangulie na naamini nitaweza.